Unafundisha? Unafundisha? Aya. Unafundisha nini? Wewe ni mwalimu. Si kwa nini nasema hivyo? Sasa weka mic. Weka mic, weka mic, weka mic, put mic. Put mic. Unachelewa. Si kwa nini nasema hivyo? Kabla alipokuwa naomba na mtoto wangu hapa, yes, please. It's okay, my son. Tutaomba na wewe mwishoni, tutaongea na wewe. Nilivyokuwa naomba na huyu, nilikuwa nimekaa hivi. Nimekaa namna hii. Nikasema kwa nini wamekaa namna hii? Akasema huyu kuna utaratibu fulani ambao ameuzoea wa ukaaji wake. Namna hiyo katika ulimwengu wa roho, ukimwona mtu amekaa hivyo ni mtu ambaye ni mfundi, anafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So yani nilipoingia nikajua ni mwalimu. Mwanzo nilifikiri ni mwalimu wa neno. Lakini no. Nikaona jamaa amekusanya watu sio kanisani, alafu anafundisha. Nikasema okay, nikanyamaza. Nilikuwa sitaki niongee kuhusu hiyo. Lakini nimemsogelea hapa. Mtoto wangu amemaliza kuongea, nikakumbusha, kumbuka wewe ni mwalimu. Unafundisha shule?
Ndio.
Watoto?
Wanafunzi ndio.
Unashika chaki?
Ndio.
Okay, the Lord said.
Bwana amesema.
Una muda gani kazini?
Miaka 2 sasa.
Umeajiriwa kabisa?